Ndugu wananchi, kila mmoja wetu hapa anatambua kwamba maji ni uhai na tumewasikia viongozi wa dini wakisema hayo, na maji ni jambo muhimu sana kwa viumbe vyote vinavyoishi katika dunia hii. Kwa msingi huo, bila shaka hakuna uhai pasipokuwa na maji.
Pamoja na umuhimu mkubwa wa maji kwenye maisha yetu ya kila siku, hivi karibuni kumekuwa na upungufu mkubwa wa maji.
Dar es Salaam ilitikiswa au nchi ilitikiswa kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa wakikumbana na changamoto ya uhaba wa maji.
Tatizo tunalopigia kelele sasa Dar es Salaam kwa mfano, mgao wa maji, upungufu wa maji.
Upungufu huo wa maji umetokana na kupungua kwa
ile hali ambayo tumeiharibu. Ukiharibu mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki tena wa mazingira. Na ndiyo hatua hii tuliyofika. Mazingira tumeharibu, yanatuadhibu. Sasa turudi tukawe tena rafiki wa mazingira, tupande miti kwa wingi, tuende tukatunze vyanzo vyetu vya maji, misitu iwepo kwa wingi ili hali irudi kama ilivyokuwa. Kwa ombi langu moja kwenu ni hili la kutunza na kusimamia mazingira yetu ili turudi kwenye hali iliyokuwa zamani.